Yaani tangu unaanza mziki niseme, kabla blaza hajaanza kunipa support, kuna kitu nilijiwekea kwamba katika maisha ya mziki niliusoma mziki, nikaangalia mziki kwamba mziki msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo jambo linapoenda tofauti, natakiwa msanii ndio aelekeze ili watu wafikishe ujumbe kwa watu wote Tanzania na duniani. Kwa sababu Watanzania wengi, niseme kwa mfano, kusoma vitabu sio kweli, ila nyimbo wanasikiliza watu kila siku. Ndio maana nikaamua nifanye mziki kutumia kuelimisha jamii. Ndio maana one time kama Manifongo alimba inaga ushemeji. Kwa nini inaga ushemeji? Blaza, sio kweli mke wako wewe au mtu unaishi na wewe, mimi nikaruka naye. Unaona? Kwa mtu anapokosea naweka sawa. Yaani niliamua kwa jamii. Hainaga ushemeji, nikaimba ushemeji upo aliwi mtu. Unaona? Blaza Diamond sasa hivi anasaidia watu, umeona, kupitia funzo la mdogo wake. Katoboa mara ya kwanza akafanya kazi, zimeenda vizuri, akawalea aelewi, unajua. Nikaona kwa nini nisiongee kabla hajatoka? Kama kabla hajatoka yeye mwenyewe kashasafa sana. Kuna mazingira haya na haya na haya hatuwezi kuongea, unajua. Ila muone nilivyoachia kazi ile pale kabla hajatoka, nimeongea vitu ambavyo yani vya ukweli lile. Na mwenyewe mpaka nyimbo anaipenda kwa sababu nyimbo inaelezea ukweli. Kwa mfano yani Dada Neema, uache kujishaua. Nadhani kipindi hiko mimi nishamfuata mara kibao kabla kunisaidia kakaangu hapa Dibase. Umeona? Nishamfuata zaidi ya mara 5. Blaza ni support hivi na hivi. Umeona? Unakutana naye nitakuja nisubiri na kuja sasa hivi arudi tena. Anajua unatoka mbali nini. Kwa mazingira nikajifunza muziki na wasimiki wa cha jamii lazima niwafundishe wasanii. Yaani msanii yote nikaamua hivyo, yani msanii yote akikosea mimi nitamuelekeza. Kama nife nife kwa ajili ya haki. Kama niumie niumie kwa ajili ya haki. Umeona? Kwa hiyo nikawa naelekeza mtu akikosea namuelekeza kupitia ujumbe wa nyimbo, sababu nina kipaji. Na ndio maana nyimbo nyingi nimeandika, wasanii kibao wanaiti. Maarufu naongea hapa kitu kipo wazi. Msagasumu hawezi kuandika nyimbo nyingi, mimi nimeandika nyimbo zake nyingi. Yaani iko kitu kipo wazi. Msagasumu nyimbo zake karibia nyingi. Msagasumu nyimbo zake nyingi mimi ndo nimeandika. Mzee wa Bwax hakuna nyimbo alofanya ambaye hajaandika S.Kide au hajarekodi kuna S.Kide. Zaidi ya nyimbo hii moja. Ila nyimbo zilizobaki za Mzee Bwax zote, za Mzee wa Bwax zote. Yaani za mwaka jana, za mwaka juzi, za mwaka huu, sio kisimu changu la, yani zote. Mimi napenda kuwa mwazi. Meneja wangu mwenyewe nishamwambiaga. Mazingira ya kazi napenda kuwa yani nipo haja kufundisha.
Na ni wasanii wangapi ambao umewaandikia?
Wengi sana. Kabla kakaangu hapa nilikuwa na Baza HK, meneja wake Snura. Kashaye kwa meneja wangu nisema. Ila aliniambia tu meneja wa muda kumwandika kazi Snura. Nilishaandika Chula. Nilimwandikia Sudi, Sudi akashindwa kurekodi akampa Snura. Chula nane sasa nyimbo ya Chula nimeandika mimi. Nikampa Sudi, meneja akaniambia huyu hawezi kuimba nyimbo. Kashindwa, tukampa Snura akafanya nyimbo ikawa hit. Nadhani mwenyewe unaijua mtangazaji. Nikafanya nyimbo nyingine ya Shindu mpaka Snura anarusha S.Kide mida nini sasa mida ya movie. Nyimbo nyingi, yani wasanii wengi.